Yes, bila shaka mtu wangu nakumbuka sakata ambalo Mwakinyo alikutana nalo kwenye pambano lake mapema kabisa mwaka huu, ambapo liliandaliwa pambano kwa ajili ya kupambana ama kupigana na bondia kutoka Kenya, lakini baadaye akabadilishiwa na vitu kama hivyo, mambo yakaenda hivyo yakawa hivyo, lakini baadaye tukaja kusikia kuwa yes, kuna baadhi ya makubaliano yes yalishindwa kutimizwa, hivyo Mwakinyo akawa ametolea nje pambano hilo, yani akakataa kuendelea kupambana pambano hilo ambalo ilikuwa limeandaliwa na kampuni ya Puff Promotion ambao waliandaa pambano hilo la Mwakinyo. Lakini yes, tulisikia baadaye malalamiko yalienda bodi inasimamia masuala ya ngumi, yes, na Mwakinyo akawa amefungiwa kujihusisha na ngumi kwa mwaka mmoja. Yes, lakini pia kampuni hiyo ya Puff Promotion haikuishia hapo, iliamua kwenda mahakamani kwa ajili ya kufungua mashtaka na bondia maarufu nchini Hassan Mwakinyo amepewa siku 21 pekee na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuweza kujibu hoja za madai zilizowasilishwa mahakamani hapo na kampuni ya Puff Promotions, ambayo hatua hiyo inatokana na Mwakinyo kuiomba mahakama hiyo impe siku 21 ili aweze kuleta majibu kuhusiana na kesi madai yaliyofunguliwa na kampuni ya Puff Promotion. Mwakinyo kupitia wakili wake Azad Athumani alitoa ombi hilo jana mbele ya hakimu mkazi Amili Msumi baada ya kuitikia wito wa mahakama, ambapo Mwakinyo anakabiliwa na kesi ya madai namba 227 mwaka 2023 iliyofunguliwa na kampuni ya Puff Promotion ambayo imewasilisha mahakamani hapo madai manane ikiwemo la kumtaka bondia huyo kulipa shilingi milioni 150 ikiwa ni madhara ya jumla waliyopata baada ya bondia huyo kushindwa kupanda ulingoni tofauti na mkataba wake aliosaini. Yes, hizo ndio mambo ambayo zinaendelea hivi sasa kuhusiana na bondia Hassan Mwakinyo. Yes, hatimaye ameweza kupandishwa, amefikishwa mahakamani kwa ajili ya kuweza kujibu mashtaka ambayo yanamkabili bwana. Yes, tutaendelea kukuletea update zaidi ya nini ambacho kinaendelea kuhusiana na hii kesi ya Hassan Mwakinyo inamkabili. Endelea kuwa na sisi kwa ukaribu zaidi. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa.